Hi, yeah. Ooh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Amani, imani, huyu Yesu ni mwaminifu. Amani, imani, mfalme wa amani, Yesu mwaminifu. Amani, imani, Yesu ni Bwana mtakatifu. Amani.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wetu wa Altar of God Television. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika chaneli yetu hii kwa ajili ya kujifunza mambo mengi zaidi ambayo Roho Mtakatifu amekusudia tujifunze. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nalibariki neno lako likafanyike kuwa mbegu itakayokwenda kuzaa matunda na matunda hayo yakapate kukaa katika jina la Yesu Kristo. Fungua masikio ya kila mmoja atakayekuwa akisikiliza, macho ya kila mmoja atakayekuwa akitazama, na kwa utukufu wa jina lako Bwana, neno hili likafanyike kuwa msaada katika jina la Yesu Kristo. Amina. Karibu sana mpenzi mtazamaji wetu wa Altar of God Television. Siku ya leo tunakwenda tena kujifunza somo fupi linalokwenda kwa kichwa cha Mungu hasaidiwi kazi. Fungua na mimi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 16 kuanzia mstari wa 2. Neno la Bwana linasema, Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai. Tunaposoma neno hili katika Mwanzo sura ya 16 na mstari wa 2, tunaona ya kwamba Sarai akimshauri Abraham aingie kwa mjakazi wake Hajiri, alale naye ili aweze kupata mtoto, kwa sababu Sarai alikuwa amefungwa tumbo, alikuwa ni tasa. Lakini tunakumbuka kwamba katika sura fulani zinazopita huku nyuma kama ya 14 na 15, tunaona Mungu akimwahidi Abraham kwamba atampatia mtoto, atampatia uzao. Na zaidi ya yote anaongeza kwa kusema kwamba uzao wake utakuwa mkubwa kama nyota za mbinguni, kama mchanga wa baharini. Mungu anasisitiza kwamba ataongeza uzao wake kwa namna kubwa na ajabu. Lakini tunaona huku mbele Sarai inafikia wakati anaona kama vile ni Mungu amechelewa. Anaona kwamba mbona Mungu kama vile kachelewa kufanya ile kazi ambayo alikuwa anatakiwa kuifanya. Kwa hiyo anatafuta njia mbadala ambayo itafanya yeye aweze kumsaidia kazi. Kwa namna nyingine tunaweza kusema kwamba Sarai alikuwa anajaribu kumsaidia Mungu kazi. Kuna tofauti kubwa kati ya kumsaidia Mungu kazi na kumchochea Mungu kufanya kazi kwenye maisha yetu. Jambo kubwa hapa lililokuwa linatakiwa kufanyika sio swala la wao kukaa na kuanza kutafuta ni jinsi gani wamsaidie Mungu kufanya kazi, lakini walikuwa wanatakiwa waanze kuchochea ile nguvu ya Mungu ambayo Mungu, ile ahadi ambayo Mungu aliahidi kwenye maisha yao itimie. Ndicho kitu alichokuwa wanatakiwa kufanya, lakini sio kujaribu kumsaidia Mungu kufanya kazi, kwa sababu hao tayari walikuwa wako kwenye ndoa na Mungu tayari alikuwa amekwisha kuahidi kwamba atawapa uzao, lakini walivyoona Mungu anachelewa, sasa Sarai ikabidi atafute njia mbadala, akamshauri mume wake, na tayari wakaanza kufanya ile njia mbadala ya kuweza kumsaidia Mungu kufanya kazi, jambo ambalo baadaye yule mtoto hakuwa mtoto ambaye alikuja kurithi baadaye, bali alikuja kurithi yule ambaye Mungu alikuwa amemkusudia. Kwa hiyo Mungu hahitaji umsaidie kazi ili aweze kutimiza neno lake kwenye maisha yako. Yeye ni Mungu anayejitosheleza kabisa. Kazi yetu sisi tunaoomba ni kuomba tu kuongeza nguvu iliyomo ndani yetu, kwani yeye anafanya kazi kwenye maisha yetu kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hebu fungua na mimi katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 na mstari wa 20. Neno la Bwana linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kumbe Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yetu kuliko hata yale tunayoyaomba au tunayoyawaza, lakini utendaji kazi wake kwenye maisha yetu ni kwa kadri ya nguvu iliyo ndani yetu. Lakini sio kwa sisi kusimama na kuanza kumsaidia Mungu kazi. Ni nguvu gani hiyo ambayo inazungumziwa hapa? Hiyo nguvu inayotakiwa ndani yetu. Nguvu hiyo inayozungumziwa hapa kwanza ni nguvu ya utakatifu. Fungua na mimi katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 17. Neno la Bwana linasema, Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 17. Neno la Bwana linasema, Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Ili mtu wa Mungu akamilishwe, awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Mtu yeyote wa Mungu, mtu yeyote anayeenda mbele za Mungu, anatakiwa ili awe kamili au ili awe amekamilishwa, ni lazima awe ametenda kila tendo lililo jema. Ni lazima awe mtakatifu. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu ni mtakatifu na hata sisi tunaomwendea nao tunatakiwa kuwa watakatifu. Kwa hiyo wakati wowote ambapo unataka Mungu afanye kitu kwenye maisha yako au amekiahidi kwenye maisha yako akifanye, ili umchochee Mungu aweze kufanya kazi kwenye maisha yako, inabidi uwe ni mtu wa kusimamia na kusimama katika utakatifu. Wakati wowote unapogundua umefanya kinyume na Mungu, nenda mbele za Mungu kaombe rehema. Wakati wowote unapoona kuna jambo linakushinda kulizuia ambalo linazidi kuchafua maisha yako, nenda kamuombe Roho Mtakatifu, atakusaidia na utakaa katika utakatifu, na ndipo Mungu atakapotenda kazi kwenye maisha yako. Nguvu ya pili inayozungumziwa katika kitabu hiki cha Waefeso sura ya 3 na mstari wa 20 ni nguvu ya sadaka. Nguvu ya sadaka, nayo sadaka ina nguvu kubwa sana kuweza kumchochea Mungu kufanya kazi kwenye maisha yetu. Hebu fungua na mimi kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 5. Neno la Bwana linasema, ila watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu, kwa sababu haikuwapo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Suleimani naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeon ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleimani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeon Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Mungu alimtokea Ibrahim na kumwambia kwamba aombe lolote atakalo ili ampatie, baada tu ya Ibrahim, baada tu ya Suleimani, namaanisha baada ya Suleimani kuomba na kuambatanisha maombi yake na sadaka. Sadaka ina nguvu. Sadaka ina nguvu. Sadaka ina nguvu ya kuweza kuchochea Mungu aweze kutenda kazi kwenye maisha yetu. Wakati ambapo unaona Mungu amechelewa kufanya jambo fulani kwenye maisha yako, au unaona Mungu amekawia, hutakiwi kumsaidia Mungu kazi. Jambo unalotakiwa kufanya wewe ni kuzidisha nguvu iliyo ndani yako, ambayo nguvu hiyo ni ya imani, ni ya utakatifu, lakini pia ni nguvu ya sadaka. Suleimani baada ya kuwa amefanya jambo hili, Mungu akaguswa na sadaka. Baada ya kuwa Suleimani ametoa sadaka hii, Mungu akaguswa na ile sadaka, ndo akamwambia aombe atakalo, na ndipo Suleimani alipoomba hekima na Mungu akampatia hekima, lakini pia akampatia hata na vile ambavyo alikuwa hajaomba ambavyo ni utajiri. Kwa hiyo kila maombi ambayo unafanya, kila unapotaka kumchochea Mungu kufanya kazi kwenye maisha yako, hebu jaribu kutumia sadaka, kwa sababu ni njia pekee ambayo Mungu amesema pia tumjaribu kwa kutoa sadaka, na Mungu hataacha kuonekana kwenye maisha yako. Nguvu nyingine ya tatu ambayo inazungumziwa hapa kwenye Waefeso sura ya 3 na mstari wa 20 ni nguvu ya imani. Imani ni jambo kubwa sana ambalo nalo linaweza kuchochea nguvu ya Mungu ikaweza kutenda kazi kwenye maisha yetu. Kwa sababu Mungu anatenda kazi na watu wenye imani. Mungu anapendezwa na watu wenye imani. Fungua na mimi katika waraka wa Yakobo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 7. Neno la Bwana linasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila huu mstari wa 6 sana sana ndio ninaozungumzia. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Ila na aombe kwa imani pasipokuwa na shaka. Imani ni kitu kikubwa pia ambacho kinachochea Mungu aweze kutenda kazi kwenye maisha yetu. Mambo yote ambayo Mungu anafanya, kazi zote ambazo Mungu huwa anazifanya, anafanya kwa imani. Na Mungu anapendezwa na watu wenye imani. Hivyo ndugu, katika jambo lolote ambalo unataka Mungu atende kazi kwenye maisha yako, ongeza nguvu ya imani. Usijaribu kumsaidia Mungu kufanya kazi, lakini ongeza nguvu iliyoko ndani yako. Ongeza nguvu iliyoko ndani yako kwa kuzidisha imani katika kile unachokifanya. Na mara ambapo unaona bado una hofu, hauna imani, basi muombe Roho Mtakatifu akusaidie ili imani yako iweze kuongezeka. Hata wanafunzi wa Yesu walimwambia, Bwana, tuongezee imani. Kuna sehemu ambayo unahitaji Mungu akuongezee imani, kwa sababu kwa akili za kibinadamu inaonekana kwamba kuamini jambo hilo inakuwa ni vigumu, lakini Mungu anaweza kukuwezesha kuongeza imani. Lakini nguvu nyingine ambayo inazungumziwa katika kitabu hiki cha Waefeso ni nguvu ya maombi. Maombi ni nguvu kubwa, na maombi inabeba vitu vingine vyote ambavyo nimetoka kuvizungumzia hapo juu. Ni kwa nini inabeba vitu hivyo?
Ni kwa sababu vitu vyote hivi unaweza ukavifanya, unaweza ukawa mtakatifu, unaweza ukatoa sadaka, unaweza ukawa na imani, lakini bila kuomba Mungu anaweza asitende kazi kwenye maisha yako. Kwa sababu kuomba ndio njia pekee ambayo inafanya communication inafanya mawasiliano kati yetu sisi na Mungu. Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16 na mstari wa 23. Neno la Bwana linasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Kwamba jambo la kuomba au maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo ili Mungu aone ya kwamba kweli una shida, unamhitaji kwenye maisha yako, kuomba ni lazima. Ukiomba Mungu ataona kwamba kweli unahitaji msaada. Lakini ukikaa sawa una imani, sawa unatoa sadaka, sawa wewe ni mtakatifu, lakini kama hauombi, Mungu atafanyaje kazi kwenye maisha yako? Kwa sababu kuomba ni njia pekee ambayo inaweka communication kati yako wewe na Mungu, lakini pia ni njia pekee ambayo inamfanya Mungu aone kweli huyu mtu anahitaji hiki kitu, aone kwamba kumbe kweli huyu mtu amemaanisha. Hebu fungua na mimi kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 6. Neno la Bwana linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Msijisumbue katika neno lolote. Hapa Sarai katika kitabu hiki cha Mwanzo sura 16 mstari wa 2 ambacho tumekisoma mwanzoni, Sarai na Ibrahimu walikuwa wanajisumbua kwa neno hili la kupata uzao, mpaka wanaamua kwenda kwa msichana wa kazi ili waweze kupata mtoto. Walikuwa wanajisumbua. Lakini yeye anasema katika Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Ili Mungu ajue haja zetu ni lazima tuombe. Bila kuomba Mungu hatajua haja zetu. Sio kwamba hatajua kwamba hajui, lakini ataona kwamba hakuna ule msisitizo, yani kwamba inawezekana hiki kitu huyu mtu hajamaanisha kukihitaji, hajamaanisha kwamba anakitaka. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaomba, tutakapokuwa tunamfuata Mungu kila mara kuomba, omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba wakati wote, kwa sababu unapokuwa unaomba unachochea nguvu ya Mungu iweze kutenda kazi kwenye maisha yako, lakini sio kumsaidia Mungu kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukasome tena katika kitabu cha Yakobo sura ya 4, waraka wa Yakobo sura ya 4 na mstari wa 2. Neno la Bwana linasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Kumbe kuna vitu ambavyo tunashindwa kuvipata, kwamba tunatamani kuvipata, hatuna, lakini tunaua pia, tunaona wivu na wala hatuwezi kuvipata kwa sababu hatuombi. Kwa hiyo kuomba ni njia nyingine na ni kubwa ambayo inaweza ikatusaidia kuweza kuchochea nguvu ya Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo basi ndugu, tusijisumbue katika neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba na kushukuru, haja zetu na zijulikane na Mungu. Pointi ya muhimu ambayo unatakiwa kuinoti ni kwamba usimsaidie Mungu kazi. Mungu hasaidiwi kazi, lakini ongeza nguvu iliyoko ndani yako ambayo tumeisoma katika Waefeso sura ya 3 na mstari wa 20. Na utakapoongeza hiyo nguvu ndipo ambapo Mungu atatenda kazi kwenye maisha yako kwa sababu ya ile nguvu ambayo iko ndani yako, kwa sababu ya ile nguvu iko ndani yako lakini inazaa matunda nje. Kwa hiyo jambo hili la nne ambalo tumezungumzia ambalo ni maombi ni jambo kubwa, lakini linaambatana na mambo haya ambayo yametoka huku juu: utakatifu, nguvu ya sadaka na nguvu ya imani. Mungu akubariki unapozidi kubarikiwa na somo hili, na tukutane tena katika somo jingine. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uzidi kupata masomo mengi na mengine mengi zaidi ambayo Roho Mtakatifu atakuwa anatupa kuyaleta mbele zako. Mungu akubariki, ubarikiwe, uwe na siku njema, na nalibariki jina la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe. Amina.
Hii money, money, yeah. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah. Amani, imani, huyu Yesu ni mwaminifu. Amani, imani, mfalme wa amani, Yesu mwaminifu. Amani, imani, Yesu ni Bwana mtakatifu. Amani, imani, mfalme wa amani, Yesu mwaminifu. Amani, amani.
Amani, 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 imani, amani, imani. Yesu ni Bwana.